Mwaka 2020 una umuhimu wa pekee sana kwa Tanzania. Mwaka huu serikali ya awamu ya tano ya nchi yetu ambayo Watanzania waliiamini na kuipa ridhaa ya kuongoza itatimiza miaka 5 na hivyo kuhitimisha muhula wake wa kwanza. Aidha, mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi wake mkuu. Kwa sababu hiyo, salamu zangu za mwaka mpya kwenu kwa mwaka huu, mbali na kufanya tathmini ndogo ya mwaka uliopita na kueleza mikakati ya mwaka tuliouanza kama ilivyo kawaida, nitagusia pia tathmini yangu ya miaka takriban 4 na ushee ambayo serikali hii imekuwepo madarakani. Mtakumbuka kuwa serikali hii iliingia madarakani mwezi Novemba 2015, na kama ilivyo kwa serikali nyingi duniani, wakati wa kampeni za kuingia madarakani kupitia ilani yake ya uchaguzi, tuliahidi mambo mengi kwa wananchi wetu. Aidha, mtakumbuka kuwa mwaka huo wa 2015 mwanzoni, Umoja wa Afrika ulipitisha ajenda yake ya maendeleo ya miaka 50 ijayo hadi mwaka 2063, yani the African Union Agenda 2063. Na mtakumbuka pia kuwa miezi miwili tu kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, yani mwezi Septemba 2015, Umoja wa Mataifa nao ulipitisha ajenda yake ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, yani Sustainable Development Goals SDGs. Hivyo basi, mara tu baada ya kuingia madarakani, serikali kwa kutumia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, mipango ya kimataifa niliyoitaja pamoja na mingine ya kikanda ikiwemo SADC na East Africa Community, iliandaa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 2016-17 hadi 2020-21. Dhima kuu ya mpango huu ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Aidha, malengo ya mpango huu ni kuhakikisha rasilimali na fursa za nchi zinatumika vizuri ili kujenga uchumi wa viwanda na kupunguza umaskini katika taifa letu. Malengo mengine mahususi ni kuimarisha kasi ya ukuaji mpana wa uchumi kwa manufaa ya walio wengi, kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, kuongeza fursa ya ajira kwa wote, kuongeza upatikanaji na ubora wa huduma za jamii na kuongeza mauzo nje kwa bidhaa za viwandani.